Tunaangalia annayul jaiz. Wanavyoni wasema wayajuzu i'lanu lwafati, yafaa kuchangaza kifo, idha lam yaktarin bihi ma yushbihu naya aljahiliya, iwapo kule kuchangaza hakutopambana na chenye kufanana na changazo la kijahilia. Kule kuchangaza kifo cha mtu kuwe hakutapambana na chenye kufanana na machangazo yanayofanana ya kijahilia. Tutaona machangazo yanayochangaziwa aliyekufa ambao ni annayul jahiliya ni vipi. Waqad yajibu dhalika, pia kuchangaza kifo cha mtu huenda kukawa ni wajibu pia wakati mwingine. Kwa nini? Idha lam yakun indahu man yaqumu bihaqihi, iwapo kutakosekana kwa hapo pahala aliyokufa mtu, man yaqumu bihaqihi min alghusli, mwenye kusimama kwenye haki yake ya kumuosha. Sasa kuchangaza kwa faa, kuchangaza kwa kifo bora kule lile changazo halikufanana na changazo la kijahilia, na yawezekana kuwajibika kuchangaza kifo cha mtu iwapo pale palipofiwa kutakosekana mwenye kusimama na haki ya kumuosha. Unajua kuna mitihani kwetu sisi Waislamu. Mitihani iliyoko kati yetu sisi wengi Waislamu ni kwa kuwa wengi wetu hawajui ahkam zinazofungamana na aliyokufa. Utakuta aweza kufa mtu kwenye nyumba, watu wakadangana wakachachana. Kwanza wakadangana kwa tokeo la kifo, manake kifo ni msiba mkubwa, wakapata babaiko kwa kile kifo. Kisha kukawa na babaiko kwa kuwa hakuna hata mmoja ajuaye hukumu yoyote inayofungamana na aliyekufa. Au hakuna hayo Waislamu? Yako. Kuna matatizo, aweza kukafiwa pahala watu wakawa hawajui la kufanya, hawajui waanze wapi, hawajui waishi wamalizie wapi. Ikiwa masala hawajui, akikata roho mtu kufa kwanza, sisi ambao ni wa karibu, ambao limetokea hili tokeo ntufanyeje? Hawana habari. Haya, baada ya hapo kutasimama jambo linalohusiana na kuosha, hawana habari. Mafhumu? Aweza mtu akafa au mtu akafiwa na kimwana tu, wakakosa namna na wakakosa pengine venye kuwasaidia. Akishtukiwa ule mwana tayari amepinda kama alowekwa kwenye barafu, kawa mikono ishapinda, viungo vyote vichapika, watabu katika kuosha, kwa sababu maiti ni madakika tu. Wewe usifikiri vile waambiwa mtu amekufa, mara unyosha nyosha viungo kwa mafuta, au sio? Mara ugeuzwa huku ugeuzwa huku nini, ili abaki sawa sawa. Wakati wa kuosha ukizunguka huko viungo vyote viko sawa, ukimkalisha viungo viko sawa sawa. Sasa ikiwa ahkam hakuna, ni hatari. Umefiliwa na mtu nzima wako wewe, basi umedangana, umechachana, una la kufanya. Ukishtuka amekuwa kana kipande, amebana yeye mzima, itakuwa ni balaa. Na hayo yako. Jamaa mmoja akafiliwa na mwana, jamaa mmoja akafiliwa na mwana Nairobi, si mfano hapa. Hapa kiupiga mfano huu utaweza kufananisha na matokeo. Wallahi hawajui tufanye. Mtoto mdogo we alinyuka, alinyue, mama na baba walimtukua tu ule mwana, walikwenda kwenye duka moja kubwa la Wahindi tena, wakienda akamwambia, haya mtoto huyu tunataka nyinyi mutusaidie. Walimuweka kwenye bao mbio, wakageuza jamaa fujo fujo, wakafika mafahamu, na wakakimbia kikweli, kaambia ashakufa au saidia, hawana la kumfanya. Basi nao wale wakatoa pesa, wakapata Waislamu wengine wakamsimamia. Billahi alaik, hili ni tokeo lilitokea. Kwa nini lifikia hii mpaka mtu kumchukua mtoto sasa takwenda kumbirilia mtu tu, si bora azikwe tu, mimi sijui.
Ni ile kwa kuwa watu hawana habari ya ahkam zinazofungamana na maiti. Sasa Waislamu kubidiika, kuna mambo mengine ambao yawajibika uyajue wewe bidharura, kwa dharura, au sio? Kwa dharura. Yako mambo ambayo yatakuzidi, yatapata wasaidizi. Kwani wangapi hufa na wanaosaidia ni wakando zaidi kuliko wakaribu? Vile kwa kuwa wakando ndio ambao wana ujuzi na hilo. Tukua mfano mmoja tu, sanda mara nyingi haishonwi na wenyewe. Sanda usiona msikitini na Waislamu wa kando kabisa na ule maiti, lakini ni ndugu yao, kwa sababu wakiachiwa wenyewe hawana la kufanya. Sasa iko dharura Waislamu wafundishwe kushona sanda msikitini. Ndio kazi ya misikiti jamani. Kazi ya misikiti si kuswaliwa tu hapa, mtu hajamaliza kuswali rakateni kawafungwa milango. Sio kazi ya misikiti. Kazi ya misikiti ni ndani ipatikane zile risala, na haya mambo ni lazima tuambianeni jamani. Jua sasa ufahamu misikiti ndiyo sisi twastahiki tukimaliza ibadati zetu tulizozizoea, nyingine hatuna habari nazo, ifungwe kwa sababu kuna na mahodari hata wakunjepea Mungu, au sivyo? Lakini pia muda utolewe kidogo. Sasa msikiti zama za Mtume ulikuwa ndio makao makuu ya mashauri ya majeshi ya Kiislamu. Watu wasome tarehe hizi. Msikiti wakati wa Mtume ilikuwa ndio makao makuu ya kupokea wageni wa nchi tofauti tofauti. Ikulu pia ilikuwa msikitini. Msikiti ilikuwa ndio university ya hali ya juu ya kusomesha watu. Msikiti ilikuwa ndipo pahala pa watu kufanya vikao vya kushauriana, si vikao vya kusengenyana. Ilikuwa ndio kazi ya msikiti. Ilikuwa watu hawafanyi vikao basi kaonene yule ni hivi yule ni si hivyo, hiyo misikiti yetu. Lakini misikiti za Mtume ilikuwa watu fanya halakat. Ehe, tutafanyaje kwenye ncha? Kuna mayatima mangapi? Kuna wasiojiweza wangapi? Watu wangapi hali yao ni holela holela, kwa siku ndhiki kupata hata chenye kuwastiri chakula. Hatuna habari hiyo. Watu hula huponda wakimwaga, na kuna watu chunguze. Kwa sababu gani? Kwa sababu misikiti haikupewa risala zake. Misikiti mambo ni mengine tu yaliyoko ndani ya misikiti. Hebu tubadilisheni mawazo ili misikiti iwe ni misikiti ya risala. Watu wakitoka kwenye msikiti wametoka wamepata taaluma ya kila upande. Hapa tu tukitestiana, hata kutestiana maratibu, hata wakatestiwa mashekhe katika masala ya sanda, iko hatari. Mtu atestiwe kumuosha maiti, iko hatari. Na hakuna udhia sana kumuosha, huitwa kumuosha, na kumuosha nkumuogesha. Kwa hivyo kumuogesha kama vile namna unavooga wewe, isipokuwa tu kunatakana nidhamu. Haya mambo lazima ataratibishwe. Hivi sasa lazima kupangwe program. Wala tena mimi ushauri wangu, program hizi zikipangwa kwamba kuwa kushonwa sanda ama kutukuliwa kisanamu kiwe huoshwa hapa waonyeshwe watu, sio maratibu watukue jukumu hilo. Kama mashekhe wataweko tu hivyo huangalia au angalia kitabu. Mimi kihusika kwa hapo, tahusika mimi tashika kitabu tu. Nyinyi muofanya, mimi huangalia kitabu, au si kivipi? Wala hakuna sheshegi kusema mbona yeye hagusi. Ngojeni kisha taketi mwingine kwenye kiti aniate na mimi nifanya nikosoe, au si? Ili tuelimishane sote. Yesema hapo stadhi kadhaa, si kwa kukejeli kweli, hapa pia mmekosea, mimi kadhaa sijui kadhaa kadhaa, na mimi pia nitajua. Hebu tufanyeni hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata tukiwafundisha watoto hizo experiment tunazozifanya tulizozifanyiwa, sikuachwa mtoto akawafanya mwalimu akamwangalia, au si? Au akamlekeza kadhaa, kisha basi, kisha akaangalia, ndivyo ndi. Sasa majaribio hayo ikiwa hayatapatikana katika misikiti watu watakuwa watu kuiponda na masijida, kuiponda kwa marukuu, mengine hawana habari nayo, hawana habari nayo. Na ujue ya kwamba Sunna hii ni sunna kwa ummata Muhammad, ni sunna kwetu sote, si kwamba kwa hata halinihusu. Halikuhusu kwa kuwa jambo halikupati. Hili ni jambo litakupata wakati wowote, na likikufikia, kuna wakati mwingine kuna aulawiyat. Aulawiyat ni yale mambo ya kutangulizwa yalo bora. Ni mke amekufa, wa kuchangulizwa kumuosha ni nani? Ni mume amekufa, ni nani wa kuchangulizwa kuosha? Ni baba amekufa, ehe, nani wachangulie? Ni mama amekufa, ni mtoto amekufa, ni binti amekufa. Ni mambo yatatufikia. Isiwe sisi tukifikiwa nao mambo tayari hutafuta watu, hutafuta majirani, hutafuta watu wa mbali nini. Haya mambo yamefanywa kwa kina kulingamana na khitwa aliyoipanga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwenda kuficha mambo fulani ambayo wewe ndio utakaoweza kuyahimili, kwa sababu matokeo ni mengi kwa mtu alokufa. Kila mtu hufa kivyake. Kuna mtu sakarati huja ikamsonga kikweli kweli, wewe ukababaika katika kumshughulikia, ukishtuka hukumwahi kumpacha mato, na mato akisha kutoka ndo ametoka, huarudishi abadan, sio mchezo. Maiti akishakunyosha kidole hivi, ashanyosha kipi cha masaa, hukirudishi hata kwa teknolojia gani. Alaysa kadhalik? Akibana amebana, mguu ukinyoka, ukipindana umepindana, huwezi kufanya nini. Shati watu wawe makini na kujua mambo ambao ni aula sisi kuyafanya yanayotuhusu. Kuna na mambo ya kuficha aibu. Ulimwengu wa leo na hali ilivyo na akhiri zamani ilivyo, imani zimepungua kwa kiwango kikubwa, kwa sababu katika mu'takad ya ahli sunna wal jamaa, al-imanu yazidu wa yanqus, imani huzidi na kupungua. Imani huzidi kwa wingi wa utiifu na imani hupungua kwa maasi. Sasa kipimo kiweko hapa kati ya kuasiwa Mungu na kutuiwa Mungu, lililoshamiri na lililoenea na lililo na kasi ni lipi? Kuasiwa Mungu. Mungu huasiwa sana kuliko kutuiwa, na waasi ni wengi kuliko watiifu, au sio? Sasa uhalifu umefikia hata mtu kuweza kumsengenya maiti. Takamuelewa hilo. Mtu aweza paka kumsengenya maiti, na maiti pengine anayesengenywa mamako, lakini sasa wewe huna habari. Kama ulikuwa unao habari na haya ukahifadhi hifadhi mambo ambayo ni muhimu, basi akifa wako ambao watakusaidia, wako ambao watakuliwaza tu, lakini makao ya siri ya kumfungua nguo mzazi wako, ya kumvisha, ya kumbadilisha huku na huku, mpaka wewe mwana ama wana mujitolee sasa, mwe mutaingia sehemu sehemu ambazo ni za siri kabisa, ni wewe mwenyewe na babako, haina wasiwasi wote. Vovote nitakavyomfanya, nitakalolishuhudia, nitakaloliona babangu, na akipenda Mwenyezi Mungu nimekuwa naye nikamsitiri kwenye hali ya uhai wake, tashindwa kumsitiri kwenye hali ya kifo chake? Hapa tuwe ni makini sana Waislamu. Lakini unaweza kuachia watu wa mtaani hawana kheri, hawana kheri. Akimuona tu maiti pengine hapa alichanjika tu, ayo pengine katika sakarati. Sakarati huja min haithu la tadri, kwa namna ambayo hujui. Aweza sakarati ikanshambulia mtu na watu wako koromoni usingizini, ule akawa hupiga hupiga pengine mpaka akatoka kwenye kitanda akaanguka, na kukawa hakuna habari, kwa sababu nawe uko kwenye kifo cha usingizi. Ukishtuka ni mzazi wako uko kwa floor na ni maiti, na huku amepinda amelala, ndivyo sivyo, ndio hivyo. Sasa hayo huwa ni sitara kwako mwana kumsitiri alo wako. Mwingine akienda atadondoa, atakwenda kuwazungumza kabla machanga kumalizika siku ya tatu, au atakwenda kuwazungumza mabarazani. Billahi tallah, hayo ni mambo yenye ushuhuda. Tumetokea kote huko. Watu wawe na bidii katika kuyafahamu yale ambayo yana umuhimu zaidi kwenye matokeo ambayo hayana budi yatatokea. Sio kafiliwa na kichocho tu kidogo, huna la kumfanya. Ni wakati gani wafaa kumswalia, ni wakati gani wafaa kumswalia, ni wakati gani wafaa mtoto kumuosha, ni wakati gani hufai kumuosha, wakati gani wafaa kumzika tu hivyo hivyo, wakati gani wafaa kumpitishia zile ahkam ambazo za Zahitajika kwa kila ambaye ni maiti. Ala kulli hal, lidhalik hapa sisi tumeonyeshwa ya kuwa kuna kitu kinaitwa annayu aljaiz, yafaa kumchangazia aliyekufa, kusipambane tu na lile changazo, mambo yanayofanana na kijahilia. Huenda likawajibika la kuchangaza akikosekana mwenye kusimama kwa ule wajibu au kwa lile ambalo nilahitajika la kuoshwa na kukafiniwa na kuswaliwa na mfano wa hayo. Na hapo pana hadithi Abi Huraira asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikichangaza kifo cha Najashi siku aliyokufa, na akatoka kwenda musalla akapigisha watu swafu na akapiga takbiri nne za kuswalia. Na kwenye takbiri pana takbiri nne mpaka takbiri tano, utakaoelewa. Si kwenye takbiri ya nne kisha sisi tunatoa salamu, si ndio? Lakini unaweza kwenye takbiri ya nne kisha pia ukapiga takbiri ya tano kisha ukatoa salamu. Imethubutu kwa hadithi sahihi ya swala pia takbiri ziwe ngapi? Ziwe tano. Tumeelewana vizuri sana, na tutakuja katika salatu ala almayit kwenye kitabu chenyewe kitatuonyesha namna ya kuswali swala maiti, swafu zinazopigwa laini ngapi, yote wafaa kusema istau, haifai, tutapata kwa maandiko mbele ya safari. Lakini Mtume kakichangaza kifo cha Najashi na akamswalia, na ni hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim. Pia hadithi ya pili, Anas bin Malik asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya, sioni tena ha? Wallahi, mlango unahusiana na kuchangaza, au sio? Kuchangaza cha kifo cha aliyekufa, kuchangaza kusifanane na changazo la jahilia. Ngoja ni watafsiri hii hadithi tu, pengine muulize maswala mawili matatu kulingamana na madakika. Mtume swalla sallam asema kwa hadithi ya Anas, asema Mtume asema bendera atatukua Zaid. Alichukua bendera Zaid kwenye vita, akasibiwa, kwa maana akauliwa. Bendera akaichukua Jafar. Haya, balaa nyingine ni hizi. Bendera akaichukua Jafar, akagongwa pia akafa. Akaichukua Abdullah bin Rawaha, akauliwa. Na macho yangu yakawa yanamimina machozi. Alhamdulillah, macho yangu yanamimina machozi. Bendera akaichukua Khalid ibn al-Walid bila ya kuwa kufanywa yeye ni kiongozi. Yalitokea hayo. Haya, hadithi imepokewa na Bukhari. Khalid alipochukua bendera, fafutiha lahu, kukafutahiwa kwa mikono yake. Kwenye lengo la haya mlango unaosema babu rajuli yanaa ila ahli albaiti binafsihi, mlango wa mtu kuchangaza kwa walofiliwa, mwenyewe kuchangaza. Alhafidh asema wa faidatu hadhihi tarjama, faida ya tarjama hii alisharatu ni mashirio, ila anna an-na'ya laysa mamnu'an kullu, kuchangaza kifo hakukukatazwa kivyote. Wa innama nuhiya, kuchangazwa kumekatazwa, amma kana ahlul jahiliya yasnaunahu, yale ambayo yalikuwa yakifanywa na ahlul jahiliya. Ahlul jahiliya walikuwa wakichangaza vipi? Fakanu yursiluna, walikuwa wakituma, man yu'linu bi khabari mauti lmayiti, mwenye kutangaza habari ya kifo cha aliyekufa, ala abwabi duari wal aswaki, kwenye milango ya majumba na milango ya masoko. Wakitumwa watu wakitoka sasa, wakaenda kwenye masoko yote, simama milangoni, wakawa hutangaza vifo, na usimama kwenye milango ya watu, kila mlango simama uchangaza. Na kuchangaza kwenyewe ni kisampuli mbali, mafhum. Fakani yursiluna man yulinu bi khabari Mauti almayit ala abwabi ad-duwar. Kisha kuna kifungu mbele kinaeleza mpaka likaharamishwa hilo. Takitafsiri asema Al-Albani katika kitabu, ikiwa la kuchangaza kumesalimika, kujuzu mtu kuchangaza, lakini kuwe hakufanani na ahlul jahiliya, basi kupiga kelele kwenye vilele vya minara ya misikiti pia hiyo inakuwa ni nai, na itakuwa kwa mlango ni aula zaidi. Ukapanda kwenye mnara huko sasa kwa kupiga yale machangazo, hii pia wameitia katika hukumu. Akasema waqad yaktarinu bihi umuran ukhra, huenda akakutana hayo na mambo mengine. Hiya fi dhatiha muharramatun ukhra, yenyewe hayo mambo ni mambo mengine yaliyoharamishwa. Mithlu akhdhi al-ujrati ala hadha siyah, mfano wa kutukua malipo kwenye kutangaza huko. Kwa hivyo sasa tayari bidaa hii imeshamiri mpaka mwenye kutangaza awefanyeje? Hulipwa. Moja. Au madhi lmayiti, ama kumsifu maiti, bima yu'lamu annahu laysa kadhalika, kwa linalojulikana kwamba kuwa sivyo alivyo maiti, kwa sababu sote tujuana, mafhumu, maiti sivyo alivyo, lakini sasa kwa humpa sifa asizokuwa nazo. Kwa kaulihim, kama watu kusema bidaa hii iko kama hamujaiona hapa, yaweza kutokea tu wakati wote, kwa sababu watu alhamdulillah twapendana kuiga, na kuiga kwetu sisi hatuigi mazuri, kuiga kwetu huiga maovu ya uhalifu, hususan katika mambo yanayofungamana na dini. Mafhumu, huiga kiuovu tu, kama kuiga adhana, mara kuadhiniwa katika makaburi, kukimiwa katika makaburi, kupigwa takbiri zaidi katika makaburi, wote huko nkuiga kiuhalifu. Kwa nini nkuiga kiuhalifu? Nkuiga kiuhalifu kwa sababu hamkumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume kazika na hakuwafanya haya, sisi huiga hayo. Sasa kuna miji mingine katika kutangaza wakisema as-salatu ala fakhri al-amajidi al-mukarramin, mafhum, swala juu ya wale wenye fakhri al-amajidi, walio watukufu, al-mukramin, waheshimiwa, wenye kuheshimiwa, kukichangazwa hivyo. Wa baqiyati salafi alkirami salihin, na walobaki katika watukufu wema waliotutangulia walowema, machangazo yao toka, ambao zote machangazo ya uhalifu. Kuchangaza tu fulani amekufa, basi inshallah kushirikiana kwenye kadhaa kadhaa kadhaa. Haya waambiwa ni annayu aljaiz, mafhum. Kisha situ wayustahabu lilmukhbiri, kumependekezwa kwa mwenye kueleza kifo cha mtu, an yatluba minan nasi an yastaghfiru lilmayiti, atake kwa watu wamfanyie istighfari yule aliyekufa, sababu ndio chakula chake. Atake kwa watu wamfanyieni istighfar. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam kapeleka majeshi ya maamiri, kisha akasema atawaongoza, jilazimisheni nyinyi na uongozi wa Zaid bin Harith. Akisibiwa, akiuliwa, basi Jaafar bin Abi Talib ashike nafasi. Akisibiwa kwa maana akiuliwa, Abdullah ibn Rawaha al-Ansari. Akasema, riwaya anasema Jaafar akaruka akasema, namtoa kombozi kwa ajili yako Mtume, mamangu na babangu. Ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, halikuwa lenye kunitisha mimi zaidi kuliko wewe kumtawalisha, kumwacha Zaid atuongoze sisi. Mtume akamwambia, nenda, wewe hujui kheri iko wapi, fuateni hiyo ramani tu ambao nimeitoa. Fantalaqu, wasema wakatoka, wakakaa siku za kukaa. Mara Mtume sallallahu alaihi wasallam kapanda mimbar na akaamrisha kuna diu ya salatu jamia. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, limefuatia kheri ama limetokea la kheri, au maana akisema naba khairun au bata khairun au thaba khairun. Abdurrahman alikuwa na shaka, yani Ibnu Muhdi, kulingamana alisema bata khairun au kadha au bata khairun au thaba khairun au naba khairun, kivyovyote.
Ala ukhbirukum an jeishikum hadha alghaz, siwaelezeni nyinyi jeshi lenu hili linalopigana le. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, falaqaul intalaqu, majeshi yalitoka. Sikia maneno ya Mtume, falaqul adu, wakapambana na adui. Fa usiba Zaidun shahidan, Zaidi akauliwa hali ya kuwa shahidi. Mtume akasemaje? Akauliwa Zaidi hali ya kuwa shahidi. Sikiliza nakala mzuri za hadithi. Fastaghfiru lahum, takini istighfari. Fastaghfara lahu nnas, watu wakamfanyia istighfari. Thumma akhadha liwa Jaafar ibn Abi Talib, Zaidi ashauliwa, Mtume akasema mfanyeni istighfar. Bendera akaishika Jaafar bin Abi Talib. Fashadda ala alqaumi, akapambana na watu vikali, hatta kutila shahidan, mpaka Jaafar akauliwa hali ya kuwa shahidi. Sikiliza, ashhadu lahu bishahada. Sikia maneno, nitarudia tena. Jaafar akauliwa na Mtume asema akauliwa hali ya kuwa shahidi. Ashhadu lahu bishahada, na mimi nantokea ushuhuda wa shahada aliyoipata kwenye vifo. Kwa hivyo fastaghfiru lahum, takieni istighfari, na watu wakantakia istighfari. Kisha bendera akaichukua Abdullah bin Rawaha, akathubutu kwa nyayo zake mpaka akauliwa shahidan, mtakieni istighfar. Kisha akaichukua bendera Khalid bin al-Walid, na hakuwa katika maamiri, alijifanya amiri tu mwenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akainua vidole vyake akasema, ewe Mola, huyu ni upanga katika panga zako, mpe nusra. Kuanzia siku hiyo Khalid bin al-Walid akaitwa upanga wa Mwenyezi Mungu. Kisha akasema, endeni mkawatilie nguvu ndugu zenu na asihalifu yoyote katika nyinyi. Watu wakatoka kwenye joto kubwa, wengine wakienda kwa miguu na wengine wakiwa kwenye vipando kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa nitawafafanulia ili ikiwa kuna swala muulize. Kwenye wote hawa Mtume asema wamekufa mashahidi, kisha akasema na mimi namshuhudia yeye kwa shahada hili. Ningependa muelewe ya kwamba anayekufa shahidi katika vita ni alojulikana kuwa amekufa shahidi kwa taarifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana? Hakuna yoyote atakuwa na taarifa ya fulani kifo chake kuwa amekufa shahidi, wala kujuzu yeye katika kusema kwenye madarasa ama kwenye katika hotuba ya kwamba kuwa shahidi fulani. Mumenielewa? Shahidi fulani, shahidi fulani. Pengine mimi niwe nimeuliwa, nimepigwa risasi, wala qaddara Allahu dhalika, na likikadirika fakullu ma qaddara arrahmanu maf'ulu. Sasa useme kwamba kuwa ikawatoka siku nilipouliwa mimi, sasa wewe kila ukinitaja mimi utanitaja kwamba kuwa shahidi Bahero. Makosa, makosa. Mumeelewa vizuri sana, ni makosa. Na hiki ni kipepo kilipicha wakati, alhamdulillah kimeisha. Na sasa watu waelimike katika kusahihisha makosa. Hasa tutaacha kuwakumbuka, tusahihisheni makosa, au sio? Ulipita upepo tukakosa sana, na wakati upepo ukipita, wakati mwingine shetani hutawala, na shetani ikitawala hata sharia ya Mungu ikafanyaje? Ikapita. Alhamdulillah, ukapita upepo wa dhulma ya haki ya kufanyiwa ndugu zetu walioenda kwa haki. Sisi tumezika bila kuosha, sisi tumezika wenzetu na damu damu zao, tumezika wenzetu na mashati mashati yao, lakini wakati ilikuwa ni zile hamasa za kishaa, au sio? Hamasa watu hawaelewi. Alhamdulillah alladhi anqadhana, tunamwomba Mwenyezi Mungu aliyetuokoa, na tunasema kipindi kilipicha Mungu kutufanyia test, na tukafeli tulipofeli na tukapata tulipopata. Haifai mtu kuzikwa tu ovyo ovyo, lakini tukazika. Lakini sasema la tuakhidhna in nasina wa akhtana, tumekosea Mungu tusamehe.
Lakini kukosea kwetu tulikosea kizukazuka na kijingajinga, kwa sababu ilikuwa wataalamu si wengi, au sio? Ndio sasa ikawasema ikija katika khutba inna shahida Bahero, kutavalika takbiri tena takbir, na kulikufa mashahidi chungu mzima. Hakukutokea kitajwa Abu Bakr Siddiq wala Umar bin Khattab, wote walikufa mashahidi, watu kubika asalala. Kulipicha kipindi cha udhuka wa kikweli kweli. Mwenyezi Mungu atusamehe, Mwenyezi Mungu atusamehe, na tuseme rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Tutasema tulikosea na tukajaribu kutaka kusahihisha, lakini sasa joto lilikuwa kubwa sana. Sasa kwa hakuonekani tashihi, hakuonekani shekhe, hakuonekani mwalimu. Mwenyezi Mungu atusamehe na walioenda mbele za haki awasamehe. Wala itaba baada almauti, hakuna lawama baada ya mtu kufa. Sisi tunasema wenzetu waliouliwa, walioenda mbele za haki, walijitahidi kwa kiasi ya jitihada yao, kwa kuona kwamba kwa sawa, wakapata walipopata, wakakosa walipokosa, na huko Mwenyezi Mungu hatawanyima pale walipopata, hawatanyimwa malipo, na walipokosea sisi tunamnyenyekea Mwenyezi Mungu kwa dhati. Mwenyezi Mungu awasamehe na atusamehe sisi ambao tuko hai, na atupe ilhamu ya kusahihisha mambo. Tumeelewana? Hakuna jambo kana kusoma. Alhamdulillah rabbil alamin. Lidhalika hufai kumwita mtu shahidi fulani. Hapa Mtume akasema shahidi kwa sababu alipata ufunuo. Hao shahidi ndio akasema shahidi. Hata useme mbona lakini sisi Filistini watu uliwa kule, jamaa katika taarifa sema adadu shuhadai, adadi waliokufa mashahidi kadhaa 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 kadhaa. Pia makosa hata kama Filistini. Mbona Saudi Arabia pia hivi sasa pana vita, pigana huko, wako Yemen huko, watoto huuliwa tu bila hatia. Mbona wale katika majeshi yao wanaokufa andika huwa ikipitishwa katika taarifa shahidi fulani, shahidi fulani. Hata kwani ukitaja Saudi Arabia ni nini? Ukitaja Saudi Arabia nini? Saudi Arabia pia nao si wanadamu tu, si hawa wanaopitika tu sasa kwa wafalme. Ndarandara, makasino yamefunguliwa, mabaa, manini manini. Kwa nini? Sawa kwa Saudi Arabia? Si sawa. Makosa makosa kwa msuudi na sio kwa kusudi. Makosa ni makosa kwa anayekaa chini ya mibocho Bakarani na anayekaa chini ya Alkaba. Makosa ni nini? Ni makosa. Tusichukue kipimo hiko, kipimo cha feki feki. Saudia, Saudia, Saudia ni nini? Saudia hupata wanapopata, wakakosa wanapokosea. Hata kama sema shuhada shuhada, hakuna. Nani alokuambia kuna wahi ambao hushuka Saudia? Sasa hakuna wahi unaoshuka Saudia. Wahi ulikatika toka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukateni kasumba hizi. Mtu akifa ati shahidi fulani, hatia amepigwa risasi, shahidi fulani, shahidi fulani. Nani alokuambia shahidi? Una taarifa gani kwamba kwa shahidi? Tumefahamiana? Ili tusirudie tena kwenye uhalifu, turudi kwenye kila tunalolifanya tulifanya. Kwa hivyo matangazo yako, lakini tuchangazeni vizuri, isiwe nkana matangazo yale ya kufanana na matangazo ya ujahilia. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Una swala moja? Naam, haraka haraka tena.